Karibu tena wapenzi watazamaji, nyinyi ndio mabosi wangu hapa hivi, ya bila nyinyi singekuwa hapa, na nielewa, na bila mimi na nyinyi hamungekuwa hapa. Kwa hivyo tunategemeana, na kama kuna support ambayo unaweza ukapea hichi kituo ni hii support peke yake. Unapiga subscription kama wewe ni mgeni, alafu uweze kuhakikisha kwamba ni road to 100,000 subscribers. Ili uweze kujiandikisha 100,000 subscribers road to, ni kuweza kushare content zetu wapenzi watazamaji, at least kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Karibu tusonge mbele. William Ruto is dealing with learned Gen Zs. William Ruto is dealing with learned Gen Zs. Ni watu ambao wameweza kumpima William Ruto mpaka wamegundua saikolojia yake penye imeweza kufika. Wamegundua kwamba William Ruto ni mwoga na huwa anajificha nyuma ya maafisa wa polisi na hataki kufanya kazi. Hii leo vijana wa Gen Z wengine wameelekea upande wa JKIA. Tumeweza kuunda hiyo kanda hapa chini. Waliweza kumwambia William Ruto, today it is Occupy JKIA. Mtuambie mbona mumeamua kukodisha JKIA kuelekea India. Serikali ilipoweza kusikia kwamba vijana hawa wanaelekea JKIA, wakachora taswira akilini mwao kwamba JKIA itaharibika jinsi ambavyo bunge liliweza kuharibika tarehe 25 Juni, kipindi ambapo Gen Z waliweza kuingia pale bungeni. Kwa hivyo kitu ambacho waliweza kufanya, all the police officers from Nairobi, all the police officers and vehicles from Nairobi ziliweza kutumwa upande wa JKIA. Tankers za KDF ziliweza kutumwa upande wa JKIA. Wakaacha Nairobi ikiwa deserted, yani haina hata afisa wa polisi. Wakaacha tu Nairobi ikiwa hivyo. Now, as some of the Gen Zs were heading to JKIA, millions of Gen Zs diverted to Nairobi CBD. Last week they said that Gen Zs will not be allowed to demonstrate in Nairobi CBD. Now, Gen Z wakapangana hivi, tunataka wengine wenu muelekee JKIA, polisi wawafuate pale na sisi tupate muda wa kuingia Nairobi CBD. Na kuambia iliweza kumbidi Adamson Bungei ambaye ni Nairobi Commander Polisi, ama ukipenda Nairobi Police Commander, kuweza kujoin vijana wa Gen Z kwenye maandamano ili asisalimiwe. Iliweza kumbidi ashushe kiburi chini akaingia kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z. Nataka tuweze kuona jinsi ambavyo vijana, maelfu ya vijana waliweza kuingia Nairobi CBD, then kutoka hapo tuweze kuona jinsi ambavyo mtu ambaye anaitwa Nairobi Police Commander Bwana Adamson Bungei aliweza kulazimika kuingia kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z, then tusonge mbele. Nina imani kwamba hata wewe umeweza kuona hilo. Wanadivert akili ya William Ruto kwamba sasa leo hii hatutaandamana Nairobi. Maelfu ya vijana wa Gen Z watakuwa wanaelekea wapi? Wanamwambia watakuwa wanaelekea JKIA. Anatuma maafisa wa polisi wote kuelekea JKIA. Anaacha Nairobi. Na vijana hawa wameweza kufanya maandamano ya amani upande wa Nairobi CBD ili kulalamikia hatua za Rais William Ruto kuwarejesha mamlakani baadhi ya mawaziri ambao alikuwa amewafuta kazi. I even heard some Gen Zs trying to educate Adamson Bungei na kumwambia kwamba katiba inasema kwamba kama umeweza kuondolewa mamlakani, maybe wananchi hawakukuwa na imani na wewe, haupaswi kurejeshwa mamlakani tena, kwa sababu the same same people, they are not going to give you peace to work because they lost the confidence at you or confidence in you. Ja, na mimi nataka kuambia kwamba vijana wa Gen Z, hicho kipengele cha katiba ambacho kinasema kwamba yule mwenye ameweza kufutwa kazi, aidha wananchi hawakukuwa na imani na yeye, ama aliweza kufutwa kazi kwa sababu ya corruption, ama aliweza kufutwa kazi kutokana na incompetency. Hicho kipengele ni cha 75(1), 75 clause number 1 ndio inasema hivi: any person who has been fired hapaswi kuweza kurejeshwa mamlakani. Na serikali inafaa kujihakikishia kwamba kipindi ambapo wanawatuma maafisa wa polisi ndio tunashuhudia maafa, lakini kipindi ambapo vijana hao wanaandamana tu polepole, unapata kwamba maandamano yao ni amani, hawana haja na mali ya mtu. Let me tell you, Gen Zs hawana haja na mali ya mtu. In fact, they are protecting the property of their mothers and fathers and the sisters and brothers. And in fact wanachunga mali. There's a certain video siwezi nikaweka hapa kwa sababu YouTube huwa haitaki violence. Kuna kijana mwenye alikuwa kwenye maandamano, unaelewa mfuko wa trouser wa nyuma ukiweka simu huwa ina hang kuja nje. Sasa huyu kijana akataka kung'oa simu kutoka kwa mfuko wa mwenzake na kuambia alisalimiwa, alipiwa proper. Ishara kwamba vijana hawa hawataki wizi. Kama umeweza kuelewana ni maandamano ya amani, yawe ya amani, hakuna wizi. Lakini kipindi ambapo serikali imeweza kutuma goons, hapo ndipo huwa tunashuhudia mali yakiharibiwa, yakichomwa hapa na pale. You can attest that. You can. Unaweza ukaniambia nimezungumza ukweli hapa. Kama leo nimeweza kuona county government ya Nairobi pamoja na serikali waliweza kushirikiana wakahire some boda bodas kuweza kuandamana Nairobi wakisema kwamba they are tired with Gen Z's protest. Just imagine unalipa 1000 na kuambia wawili waliweza kukamatwa, walitwangwa mpaka wakafariki. Wanaulizwa hivi, we as the Gen Zs tunataka kuweza kulikomboa hili taifa, alafu wewe umepewa 1000 kuweza kuwafukuza Gen Z, alafu kesho utalia tu kwamba maisha ni magumu. What is your take, ladies and gentlemen? Nimeweza kueleza kwamba akili ya vijana wa Gen Z hauwezi ukaifikia. These are the kids who are going to salvage this country. These are the only group who is going to salvage this country from corruption, from incompetency, from mismanagement and the misuse of Kenyan taxpayers' money. See you in the next video. God bless you. Please remember to subscribe.